Habari ya leo.
Salama.
Vipi hali?
Nzuri.
Ujambo?
Eh, si jambo.
Sasa yani nimepita pita mtaa huu, mtaa wenu huu.
Ndio.
Kuna kitu nilikuwa nakitafuta lakini nikaelekezwa kwako.
Ndio.
Mama, mimi nataka nilambe.
Jesus is Lord.
Yaani mwanaume mtu wazima mwingine kaa wewe. Hivi mtu mzima, yani nikajua mtu mzima mwenye busara zake, mwenye heshima zake, kumbe mwenda wazimu. Unataka ulambe kitu gani?
Kwani kulamba, kwani kuna tatizo? Mimi nataka tu nilambe kwa sababu wewe nimeambiwa wewe ndio bingwa.
Bingwa wa kitu gani?
Eh?
Tena ukome we mzee. Yaani naomba mwanzo na mwisho leo. Alafu ninakuheshimu, mbona wewe si kama babangu tu wewe jamani. Nianze kukuchamba hapa mwisho wa siku ukanioge. Sasa nakwambiaje kwa taarifa yako mimi mwenyewe niko vizuri. Niko vizuri vibaya mno. Ninachokijua na mimi unachokitaka mimi nakijua. Wewe nia yako ukaniloge, nikujibu vibaya ukaniloge. Sasa kulamba ukanilambe nini mtoto mdogo kama mimi? Kwa mtu mzima kama wewe unalamba kitu gani mimi?
Sasa wewe hebu sikiliza. Mimi hicho ninachokizungumza ni kitu cha kueleweka. Sawa? Kwa sababu mimi nimeelekezwa. Watu wote hawa mtaa mzima unanielekeza kwako kwamba nenda kwa yule dada, wewe nenda pale, wewe utalamba pale.
Wewe mzee una wazimu eh? Hata kama ndio mimi nalambwa ndio. Sasa kama nakataa, si ndio nalambwa. Ila sio na wazee kama wewe.
Sasa ngoja nikuulize.
Jamani eh! Nini?
Ngoja nikuulize. Hivi wewe sio bingwa? Wewe sio bingwa? Wewe ni bingwa kabisa. Wote mtaa huu wamenielekeza ni wewe. Sasa unakataa. Mama, acha roho mbaya. Kwani ukinipa nikalamba tu mara moja? Kwani kuna tatizo?
Mzee wangu, hebu kwanza subiri kwanza. Unataka ulambe nini? Unataka ulambe kitu gani mzee wangu? Au nikujibu vipi unielewe? Mimi sina cha wewe kunilamba jamani, sitaki silambwi na watu wazima. Kwani vipi?
Kwani wewe unamaanisha nini? Unamaanisha nini sasa wewe? Kwamba watu wazima, watu wazima kivipi yani?
Kwani wewe unamaanisha kitu gani?
Eh?
Wewe unamaanisha kitu gani?
Mimi?
Kama sio kunitukana mtu mzima wako unapokuwa hauna haya wewe.
Sasa
Wala hujui vibaya, mwangalie macho yako yalivyobutuka kama umeua paka wa niliwa mwenyekiti. Nini?
Kwanza wewe ni mwanamke ni mzuri, yani najua kabisa una roho nzuri. Sasa mimi nataka kushangaa sasa, kumbe una roho mbaya. Mimi sijaamaanisha unavyoamaanisha wewe.
Sasa kama umemaanisha kitu gani? Umemaanisha kitu gani?
Mimi nimeambiwa wewe ni bingwa. Wewe ni bingwa wa mabingwa. Yaani kila mtaa wewe unashinda. Eh?
Mzee ushinde.
Si mimi nimesemea karata, mimi nataka nilambe karata hizi. Hizi karata. Eh? Eh? Unaona? Sasa wewe ulikuwa unafikiria nini? Mimi karata hizi sio karata hizi. Hizi.
Kwa kumbe kusimama kote hapa maneno yote yale si kulambana kulambana, kumbe kulamba karata.
Hii kulamba karata.
Sasa simu mnanyosha maelezo, mnaongea vizuri, mtu anawaelewa jamani.
Sasa nilambe.
Eh?
Sasa nilambe.
Mwingine kama imechanganyikiwa.
Sasa yani, dada wewe acha roho mbaya, nilambe.
Jilambie.
Eh?
Jilambie.
Sogea basi.
Lamba.
Hmm?
Sasa nisogee wapi? Yaani kunipotezea muda kote kule ngongo ngongo. Unajua kwamba kuja kulambana wewe.
Kwa hiyo sasa unakataa nilambe.
Kalambane na wazee bwana, usichanganye. Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba analegea, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.